Hello, karibu sana katika chaneli yangu, na hapa tunazungumzia mambo mingi sana makuu yakiwa ni kuangalia katika mahusiano, kuangalia katika familia zetu na vile mambo yanaendelea katika familia zetu. Ile kitu nilikuwa nataka tuweze kuzungumzia siku ya leo ni mahusiano ya hawa watu wawili ambao wameshikana, wameanza kuishi pamoja. Katika hii dunia ambayo tumeishi sasa hivi, mambo yamekuwa ni magumu, hata mahusiano yamekaa kwa watu wengi. Unaweza ukapata hata vijana wengine unamwambia kuna uzuri katika mahusiano, anakuambia hapana, yale ambayo ninaona wanandoa wanapitia siwezi nikaamini kama kuna uzuri wowote ndani ya ndoa. Haya makosa yanafanyika, yanatokea wapi? Unaweza ukapata ndio katika hawa watu wawili ambao wako na mahusiano, kuna mmoja ambaye analilia sana haya mahusiano, kuna mmoja ambaye ana mapenzi ya kweli katika hii mahusiano ili iweze kuendelea. Kuna mwenye anachari kabisa ni nini kinachoendelea kati ya hawa watu wawili. Kuna huyu mtu mmoja ambaye anaangalia, anatamani sana hii mahusiano iweze kuenda mbele na iweze kufika mbali, lakini yuko mwingine utampata yeye yuko tu hapo, hana lolote, hana chochote, yuko tu ametulia. Maybe amewekwa hapo kwa sababu ya watoto, ama yuko hapo kwa sababu za sababu zake zenye anasielewa, lakini kimawazo ndani ya hayo mahusiano hayumo kabisa. Haya yanatokea wapi? Labda makosa yanapofanyika, ile makosa kidogo kidogo, manake hata Waswahili hawakukosea waliposema kidogo kidogo hujaza kibaba. Unaweza ukaona makosa kidogo yamefanyika, lakini unayabusiria, unayaacha tu hapo. Makosa mengine yakifanyika bado unaacha hapo. You don't take your time to solve the small small mistakes in a relationship. Mwishowe hizi relationship, moyo wa mwanadamu, yani kuna wengine anakaa ni kama store. Kitu kikifanyika kinamuudhi, anaweka kwa store ndani ya moyo. Kikifanyika tena mara nyingine anaweka ndani ya moyo, anaweka. Mwishowe akicha kufika furi, unapata ame rock. Sasa utampata ndio yuko in a relationship, lakini anakaa yuko serious. Na nataka kumwambia, ukisikia akiongea maneno kama haya, jua huyo alisha kutoka kabisa, hayuko kwa moyo wako. Mnaweza mkawa mnaongea kitu chochote ama mnapanga mipangilio yenu, alafu ukamsikia akikwambia iko sawa tu. Ukimuuliza wewe maoni yako unaona vipi, anakuambia hivyo vile umesema iko sawa, tuende nalo hivyo. Usije ukadhani sasa ndio amepefuka, sasa amekuwa wife material. Wacha nikwambie, kuna uwezekano ashakuondoa ndani ya moyo, hauko ndani ya moyo wake tena. Ndo manake aoni future yako na yeye mkiendelea. That's why anakuambia ni sawa tu tuendelee. Unapomwambia hebu nilikuwa napenda tuweze kufanya jambo hili na hili, unaonaje? Anakuambia hivyo vile umesema tuko sawa, tuende nalo. Hiyo ni maongezi ya kwanza ambayo yanakuona huyu mtu ashakuchoka tayari, hauko pamoja na yeye. Jambo lingine ni pale ambapo mnaweza mkawa mko tu pamoja, mnafanya mambo yenu pamoja, lakini unapokosea hakuambii mbona na hapa nako naona kama umekosea. Hata we mwenyewe utaona kabisa hapa nimekosea, lakini anakuambia hujakosea tu, uko sawa, uko sawa tu. Hapo ni hali ya hatari. Mpaka we mwenyewe unaona ni kosa umemtendea, lakini anakuambia hakuna kosa, usijali, twende. Hapo jaribu kuthink twice. Kitu ingine ni pale ambapo utapata huyu mwenzako, mnaweza mkawa katika mahusiano tu kawaida, but vile alikuwa anachukulia mambo kitambo, maybe uko mbali kikazi na yeye yuko mbali, siku haiwezi isha kama atakupigia simu akufutie waya akuulize unaendelea vipi my dear. Lakini unapata saa hii hata siku inaanza inaisha, hata atarudi kwa nyumba wewe au yuko yeye amerudi, hataki kujua hata wewe uko wapi.
Urudi usirudi, kwake iko sawa. Jua huyu mtu amesaa kuchoka tayari. So ni uangalie, usiangalie hivyo ukaona mimi labda huyu my partner amenipatia freedom, hata anifuatilie kuniuliza nilienda wapi, nilifika wapi. Usijidanganye. Huyo mtu kuna uwezekano umemchoka, ashakutoa kwa moyo. Ndio manake hakufuatilii tena, hataki kujua umefika wapi, umetembea wapi, unafanya nini, ashakuchoka. Kitu kingine ni pale utapata huyu mwenzako. Mwanzo mwanzo wakati mlikuwa kimoja, mlikuwa mnaelewana vizuri, mnafanya mambo pamoja na uoni kama kuna kosa lolote. Na atakuja wakati mnafanya mambo yenu, maybe mko kwa nyumba, mtakaa tu, atakukisi, atakwambia I love you. Kuna yale maneno ya mahaba mzuri mzuri, lakini sasa unapata haiko. Huyu mtu ni kama ameanza kuweka a distance kwako na yeye, kuna distance kidogo. Usidhani ni hali ya maisha, jaribu kufikiria twice. Nishakuchanua. Ukiona haya mambo yenye nimetaja yako kwa mwenzako, jaribu kufikiria twice. But huwa kitu mimi ninaambia watu, unaweza ukarekebisha mahusiano yako hata kama yamefika katika hali hiyo. Manake huwa nachukua mfano mzuri kutoka kwa Bill Gates. Huwa anasema kama ulizaliwa katika familia ambayo ni ya masikini, usingoje mpaka ufe masikini. Manake kuzaliwa kwako kwa nyumba ya kimasikini si makosa yako, ni makosa ya wazazi wako. Ila wewe utakapokufa bado ukiwa maskini ni makosa yako, maana ulikuwa na chance ya kuweza kujirekebisha na hukuweza kufanya chochote. Basi nami ninaigeuza naileta kwa wanandoa ama kwa watu wenye wako na mahusiano. Kama wewe ulipata mwenzako ndio kuna changamoto za hapa na pale na hujaweza kufanya chochote ili kuona umeweza kurekebisha haya mahusiano na mmeenda sawa sawa, basi wewe pia uko na shida. Kupata mahali kuna challenge sio shida, lakini usajua, chukulia hapo na uende urekebishe mambo kwa nyumba yako na mambo yataenda vizuri. Lakini ukingoja ngoja ungoje ungoje, mwisho utapata mwana si wako. Usitulaumu.